Nakwambia eneo hili wewe hakufai, na nimeshakueleza zaidi ya mara tatu mara nne. Unataka niongee nini? Eneo hili lote ni wewe alikuhusu. Kwa hiyo nitaporudia tena, nitachokipata usishangae.
Unasemaje? Mume wako kivipi?
Hapo. Alikuwa zote. Sasa hivi alikuwa kufikia mapema yote. Na kama haitoshi, baada ya kutoka wangu, alizungumza ridhaa yangu.
Hii mimba yule babu. Bwana. Shauri ningekushauri mpaka leo umefikia mume wako anakufa, unafikia kiwango unakimbia jamani. Matatizo makubwa. Sasa utapata nini?
Msiba wangu mkubwa siku zote.
Hakuna jinsi. Umeelewa? Nakushauri mimi. Mimi naomba
Hapana, sio popote. Nitakuwa mpaka mwisho kwa mimi nimekuwa nani katika kijiji hiki. Ametoa uhai wa mume wangu. Kama akitaka na mimi aniue basi njia moja, lakini sio kukimbia.
Usipambane na mzee. Sio mtu mzuri, atakuua. Atakufa. Hapana, sikushauri, sikushauri.
Nikumkimbia mimi? Bado basi nimekukia haya kwa wengine. Sasa mimi nitakuwa
Sifa chafu hapa kijijini. Sio wewe tu, ni watu kibao, lakini watu hawana jinsi. Nyamaza basi basi, usichukulie hasira. Sikushauri, sikushauri ndugu yangu, sikushauri.
Wewe mtoto, mbona uko maeneo haya? Haya maeneo ya kwa kukaa watoto. Wewe unakaa kwa sababu gani? Mbona unalia?
Wewe ndio chanzo cha kunifanya mimi hapa nilie. Au kutaka niishi kwa amani katika kijiji hiki. Sasa nimekuja kwa ajili yako, nitapambana na wewe.
Mtoto wewe umepata wapi ujasiri huo wa kuongea maneno kama haya? Mtoto mdogo kabisa. Sijui imekaa vipi? Mafia ya kipumbavu yasiyo na mpango, maneno gani mabovu kama hayo?